Asante sana kwa kuendelea kufuatilia Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai alisitisha uwakilishi wa mbunge wa Bunge la Afrika Stephen Masele.
Na kwa mamlaka nilionayo basi nimemwandikia barua Rais wa PAP ya kusitisha uwakilishi tuliompatia Mheshimiwa Masele katika bunge la PAP hadi hapo kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge itakapokamilisha uchunguzi wa tuhuma dhidi yake na kukamilisha taarifa yake. Kwa hiyo kwa muda temporary suspension ya Mheshimiwa Masele kuwa mbunge wa bunge la Afrika hadi hapo tutakapomalizana naye hapa. Na hapa kuna kamati mbili zinamsubiri. Kamati maalumu hii ya bunge ya maadili, lakini pia kamati ya maadili ya chama chake. Nayo kuna mambo inamhitajia kuja kujajibu hapa nyumbani. Kwa hiyo kuanzia sasa yeye sio mbunge wa bunge hilo tena hadi tumalize masuala ya hapa nyumbani, ndio tutaamua wenyewe. Mambo haya huwa tunaamua wenyewe tunaendeleaje kuanzia hapa.
Hatimaye kwa mara ya kwanza mbunge Masele amefunguka kupitia Uhondo TV.
Kwanza nimefurahi kwamba kamati imekamilisha kazi vizuri. Kamati ambayo iliundwa na bunge kuchunguza hizi tuhuma ambazo rais anatuhumiwa. Na mimi kama mkuu wa utawala na wafanyakazi wote nina wajibu wa kuhakikisha kwamba haki za wafanyakazi na hususan wafanyakazi wanawake ambao wanamtuhumu rais kwa kuwanyanyasa kijinsia ama kingono. Utafiti umeonyesha kwamba rais ana kesi ya kujibu na hivyo sasa tunaikabidhi Umoja wa Afrika kwa ajili ya uchunguzi wa kina. Kwa hiyo itabidi apishe ili uchunguzi uweze kufanyika. Ni utafiti ambao umekuja na ushahidi ambao umethibitisha kwamba alifanya hivyo na yeye mwenyewe amekiri kwamba alifanya. Kwa hiyo ameomba msamaha, lakini haitoshi, lazima uchunguzi zaidi ufanyike ili kukomesha tabia hii.
Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.